Mkwe wangu kipenzi kwa kukataa kutoa mimba. Ni bora ukasirike wewe mbwa wewe, tena vimba pasukia mbali huko, kuliko yeye angezidi kumkosea Mungu kwa kukiua kiumbe ambacho hakina hatia kwake.
Hivi bi mkubwa, upo sawa kiakili kweli?
Hey. Hey. Wa mwana wa dada yane kunliga maligu neni hivi hapa nikulona mihugangu gavili nikuleli ne mpaka ukuli. Jinsi nilivyo na hasira saizi, mimi nahisi naugua akili. Ila wewe mwenye akili timamu, naomba unijibu. Kwa nini mke wako uliyekuwa ukimpenda sana na yeye anakupenda sana amekubebea mimba nje ya ndoa? Somba, mimi ndo mama yako. Huna mama mwingine wa uchungu wa machozi, wa jasho na damu. Hivi ni kipi bora kwako, kulea ujauzito wa huyu binti ukijua mtoto ni wako, kisha ukatumia nguvu nyingi sana katika kumlea huyo mtoto, halafu baadaye unakuja kugundua mtoto sio wako? Kipi bora kwako Somba?
Kwa upande wangu hakuna hata kimoja kilichokuwa bora. Hakuna hata bora moja, hata kimoja.
Mwanangu, huyu unayetaka kumwacha ndo mke bora sana kwako. Hao utakaokuja kuwaoa baba, nakwambia utaoa wanawake wa shirika la mapenzi, la umma wa mapenzi. Utakuja kunikumbuka kenge maji mkubwa wewe.
Bi mkubwa, hebu ngoja nikuulize swali. Kwani kuna kitu gani ambacho kimejificha hapa kati ya wewe na huyo mkweo? Kuna siri gani hapa mpaka usione kosa kubwa alilolifanya kwenda kubeba ujauzito nje ya ndoa yetu, kati yangu mimi na yeye, wakati tunalala humu ndani ya kitanda? Mpaka mimi mtoto wako unaona kitu ninachokifanya cha kijinga, hautaki kuniunga mkono kwa sababu ya mpumbavu mmoja. Mama, hauoni?
Ndoa sio gereza, na shangaa jinsi vile watu wanajuta.
Hauoni mama? Hivi bi mkubwa, hauoni? Eh? Hauoni kitu ambacho kilichotokea? Mke wangu mimi niliyomuoa anayojulikana na Mungu, leo hii ananiletea mimi ujauzito ndani ya nyumba yetu, tunalala humu ndani ya nyumba, kumbe yeye anatoka. Uoni bi mkubwa? Leo mpaka huyu mpumbavu anakuja kuleta mambo ya kijinga. Hauoni?
Somba, mimi ni mwanamke mmiliki ndoa, tunajijua wenyewe wanawake. Huyu mwanamke unayetaka kumwacha ni mwanamke mke.
Ndio sasa nikuonyeshe.
Malaika!
Niache nikuonyeshe. Huyu anijui.
Malaika, tulia basi.
Kwa sababu mimi nakupesha.
Malaika, Malaika,
Jamaa.
Malaika, utakuwa. Ukimuua na mimi nakuua.
Nahisi unijui nilivyo kiundani.
Undani upi zaidi ya kuwa mkanga chipsi huku kilipwa 60,000 kwa mwezi na kula kwenye banda la kuuzia chipsi. Wasi ulikuwa chizi tu kula jalalani wewe. Hili ni jiji baba, usiliingie kwa walinacha.
Nahisi unanitaka. Na hizo hasira zako ni za uchungu wa wivu. Sikupendi, sikutaki. Mapenzi ni hiari na sio lazima.
Sawa. Leo kilichonileta mimi hapa ni kitu kimoja tu. Naomba twende kwa moyo, ukaokoe maisha ya moyo. Please.
Kwani nisipoyaokoa nitaathirika na nini? Mimi sio yule tena. Mimi nina pesa. Na ndio ninalitikisa jiji kwa sasa. Mimi na HB wa romantiki.
Mnigi, achana nayo tuondoke zetu. Mnigi. Twende Mnigi.
Okay, sikiliza, nisikilize. Sasa ndo naanza kuuelewa undani wako. Lakini naomba twende kwa moyo akakuone japo sekunde 3 tu. Please.
Atanilipa shilingi ngapi?
Eti kwa vile eti wao wako single. Wamesahau jana maji ya moto, jana ni mapito. Tena wamesahau
Kwani wewe unataka kulipwa shilingi ngapi?
Nilipe kwa thamani ya muonekano mzuri nilionao.
Kwangu mimi kwa sasa mapenzi ni pesa.
Ndiyo silaha. Kushika maandiko yake Mungu, hiyo ndiyo silaha. Ndoa sio mbaya, bali wanandoa wenyewe ndiyo wabaya.
Kidude
Ndoa sio mbaya, bali wanandoa tumejaa hila. Ndoa sio mbaya.
Hii ni surprise.
Ndoa sio gereza, nashangaa jinsi vile watu wanajuta.
Surprise. Hii nyumba unaiona mjengo
Malezi mema, busara na hekima kwa ndoa vinachangia. Kuvumiliana kwenye shida na raha, hiyo ndiyo silaha. Kushika maandiko yake Mungu, hiyo ndiyo silaha. Ndoa sio mbaya, bali wanandoa wenyewe ndiyo wabaya. Ndoa sio mbaya, bali wanandoa tumejaa hila. Ndoa sio mbaya. Ndoa sio gereza, nashangaa jinsi vile watu wanajuta. Ndoa ni ibada, ni agizo toka kwa Mungu Baba. Uvumilivu katika ndoa na umetoweka. Ndoa za leo.
Mbona kama una siri nzito ndani ya mtungi?
Mimi na uchungu na roho za wazazi wangu.
Ninawaua.
Hata kama huwezi kufanya hivyo.
Hata ukija juu kiasi gani.
Kwa nini unamtishia amani ya kuishi huru mamangu? Muulize mama yako akwambie baba yako ni nani.
Polisi zisikilizwi.
Hivi mimi sifai kukuoa wewe.
Hii nchi tutaisafisha.
Kama sio chulo.
Hii biashara yako haramu ya utumwa
inaniuma sana Shari.
Amani hakuna hata kidogo.
Oh, oh. Sina nyota, nyumba, gari wala do. Isije siku ukasema no, talia ukiniacha mimi nitaumia roho baby, kweli mimi nakupenda.
Ndoa za leo.
Hivi Mizumu, Mpaka dakika hii ninavyoongea nawe hapa. Vipi kuhusu shangazi yako, ameshapewa talaka?
Hata bado hajapewa. Na hapa ninavyokuambia huko ndani ni kuna mivutano ya migogoro na migongano, yani hata sielewi.
Migongano. Ama kweli nimeamini. Usingizi usio na ndoto ni kifo cha maskini. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba shangazi yako ameridhika na hii hali ya kifukara mnaoishi hapa? Yaani mnaishi sehemu ambayo hata gari, just imagine, gari yenyewe imeshindwa kufika hapa. Okay, sawa. Sasa kama ameshindwa kumua mume kwa sumu, si bora tureke twende tukaishi Uturuki?
Na hii nyumba unaoiona hapa, hii nyumba hii kakujengea mwanao Malkia.
Mungu we, Malkia wangu, uwe na moyo huo huo wa kunijali mimi shangazi yako.
Malkia wangu we, uwe na moyo huo huo wa kunikumbuka mama yako na ndugu zako.
Tulia, tulia, tulia. Halo Shem. Niambie Shem. Shangazi, kwani kuna nini? Shangazi Bichozi? Kwani kuna nini? Kwani kuna shangazi Chozi?
Ndio.
Niga, chana tuondoke zetu.
Okay. Sawa. Leo mimi nimekubali aishe. Twende ukamuone Moyo, na hiyo pesa unayohitaji nitakupa mimi.
Da.
Hiyo ni pesa ya kwenda kumuona Moyo. Nikishamuona, ni nani atakayenilipa pesa ya kunirudisha mliponitoa?
Mniga, achana naye tuondoke zetu. Mapenzi ya upendo ya mwili mmoja na moyo mmoja wamekufa nayo mabibi zetu na mababu zetu. Mniga, niamini mimi, mapenzi ya kizazi cha sasa huzeeka haraka moyoni na kufa haraka moyoni.
Sio kweli Malaika. Leo moyo ni dhahabu iliyofifia, na huyo pesa anayekufanya uhadaike naye ni shaba tu inayong'ara pembeni ya moto. Leo, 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 chagua bega. Leo sisi tumezaliwa na wanawake, tuheshimu utu wa mwanamke. Liogope chozi la mwanamke anayelia mwenye upendo wa dhati moyoni.
Mimi ni HB, romantic. Sifanani kuwa na moyo. Wewe mwenye uso wa kufa ndio unafaa kuwa mpenzi wa moyo. Nakupa ruksa, kawane naye.
Niga! Toto!
Hey, shemeji. Natumai kiafya upo mzima. Lakini kwa upande wangu sipo sawa. Nilikuwa na shida ya kuongea na shangazi Bichozi. Shemeji, najua fika jinsi gani unafahamu jinsi ninavyokupenda. Nakupenda sana shemeji yangu. Pia napenda sana familia yenu. Napenda sana na mama yenu. Lakini kubwa zaidi, nampenda sana shangazi Bichozi. Ila naomba mnisamehe. Shemeji yangu, ndoa siku zote huongeza udugu wa pande mbili, na udugu huo hufa pindi tu ndoa inapovunjika. Shemeji, nimekuzoea sana shemeji yangu. Nimekuzoea sana shemeji yangu.
Shem. Kwani kuna nini huko?
Lakini naamini ushemeji wetu hauwezi kufa, na tusije kuua udugu wetu kwa sababu ya kifo cha ndoa.
Shem. Ni ndugu upi huo usife? Na ni ndoa ipi hiyo inataka kuvunjika? Niambie basi shemeji yangu.
Shemeji, pambana sana kutafuta pesa. Mwanamume siku zote shemeji yangu ni pesa. Sisi watoto wa kiume, sisi wanaume ndo tunaweza kuishi na mtoto wa kike ambaye asiyokuwa na pesa, asiyokuwa na muonekano mzuri wala maisha mazuri. Shemeji yangu, tupambane sana. Wanawake wa sasa bila pesa au sio wenzetu shemeji.
Wenzetu. Shemeji, naongea hivi naumia sana. Naumia sana shemeji yangu. Ila naomba unisikilize kwa umakini shemeji yangu. Naomba unisikilize. Katika maisha yako siku zote, siku zote shemeji, chunga, chunga kumwamini mtoto wa kike. Hata kama akiwa mama yako mzazi, usimwamini.
Mama.
Somba. Somba. Mijichozi.
Shangazi, michozi.
Kwa kauli yangu ya ukiwa wa mapenzi, najilaumu kuzaliwa mwanamke.
Moyo, hebu mtake radhi Mungu. Moyo unakufuru sasa.
Sina nilichokufuru kwa Mungu. Mungu amewapendelea sana wanaume na kutupa udhaifu sisi wanawake katika mapenzi, na amewapa nguvu wanaume wa kutunyanyasa na kututesa kimapenzi sisi wanawake.
Moyo, hivi unafahamu kuwa nguvu ya mwanaume ipo katika roho na matamanio tu, lakini sisi wanawake tuna nguvu zaidi katika nafsi na ujasiri. Roho ipo ndani ya nafsi, na nafsi ndiyo inayomiliki mwili wenye maji na damu. Mungu ametupendelea sana sisi wanawake, kwa sababu bila ya sisi hakuna mwanaume.
Kivipi?
Ukilifuta chozi la uchungu moyoni mwako, nitakwambia. Kiufupi ni hivi, mwanaume ni kiumbe aliyeumbwa kupitia udongo, lakini sisi wanawake ni viumbe tuliotoka ubavuni mwa mwanaume Adam. Siku za kuishi hapa duniani za mwanaume ni tatu tu, sisi ni siku 5. Moyo, unaumia bure, unajitoa machozi ya uchungu bure, na utajiua bure kwa sababu ya kutokula, kunywa, kulala usingizi mzuri kwa kupenda pendo la kijinga.
Pendo la kijinga ni lipi?
Mwanamke yeyote yule hamjuai Mungu kupitia vitabu vya dini huwa hateseki kimapenzi kwa kiroho na kimwili. Moyo, hebu mjue Mungu ili uishi kwa amani ya moyo iliyo huru, au upende mziki mzuri wa kizazi kipya ili uzidi kujitesa.
Asante.
Mungu huwapunguzia siku za kuishi wanaume watesi wadondoshao machozi kwa wake zao. Kwa asiye niamini mimi, ajaribu kufanya utafiti, ni nani kati ya mwanamke au mwanaume hapa duniani wa kwanza kufa na kumwacha mwenzie akiishi.
Hii dunia ni ajabu sana. Hivi inawezekanaje malkia wa nyuki ambaye anafuata wazuri lenye kumtengenezea asali akajichanganya katikati ya nzi? Somba. Wewe Somba si fukara tu.
Malezi mema, busara na hekima kwa ndoa vinachangia kuvumiliana kwenye shida na raha, hiyo ndiyo silaha. Kushika maandiko yake Mungu, hiyo ndiyo silaha. Ndoa sio mbaya, bali wanandoa wenyewe ndio wabaya. Ndoa sio mbaya, bali wanandoa. Kwenye ndoa tunapishana, wengine wanaingia, wengine wanatoka. Ndoa sio gereza, na shangaa jinsi vile watu wanajuta. Ndoa ni ibada, ni agizo toka kwa Mungu Baba. Uvumilivu katika ndoa nao umetoweka.